Aidha, tuna mpango wa kujenga vipande vya reli vya kutoka Uvinza hadi Musongati Burundi na kuendelea kama nilivyosema hadi DRC na Isaka hadi Kigali Rwanda. Vipande hivi vya reli vitajengwa kwa ushirikiano na nchi za Burundi, DRC na Rwanda. Mwezi uliopita tulikuwa twende kwenye mkutano wa kunegotiate, kujadiliana na watoaji fedha, sisi DRC, Rwanda, Burundi pale Ivory Coast. Tukakutane nao, tukubaliane nao watoe fedha kwa ajili ya vipande hivi vilivyobaki. Bahati mbaya COVID likaanza wimbi la 4 ikatuzuia, hatukuweza kwenda. Lakini nataka niwaambie Watanzania kwamba mipango iko njiani. Nchi tatu hizi tutakaa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, tutajadili na tuone jinsi tutakavyoweza kupata fedha kwa sote watatu na kuweza kukamilisha vile vipande ambavyo vitatuunganisha hadi kufikia DRC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba au nishawishi taasisi mbalimbali za fedha ulimwenguni na hata hapa ndani kushiriki katika kugharamia ujenzi huu. Ni ujenzi ambao ni mkubwa lakini wenye malengo makubwa ya baadaye. Ujenzi wa reli hizi utasaidia kuunganisha nchi yetu na nchi jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kusafirisha mizigo yao. Kama nilivyosema, East Africa hapa bandari ni nyingi na kila bandari inahangaika kuunganisha, kusafirisha mizigo mingi kuliko mwenziwe. Lakini tumebahatika na kwa upendo wa Mungu, Tanzania ametuumba kama lango la kuingia Afrika kote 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 kote. Kwa hiyo ni vyema tukaitumia hiyo fursa vizuri na tusizembee. Na ndio maana tunatangaza vipande vingi vya reli vikiwa na gharama kubwa bila kujua tutavijengaje, lakini kwa uwezo wa Mungu tena atatusimamia na tutajenga.